Mechi dume, timu mbili kubwa za soka la Tanzania. Hii ni mechi kubwa sana, mechi yenye mvuto kabisa hii, ambayo kila shabiki wa soka Tanzania, hakika ni siku nyingine nzuri sana katika soka la Tanzania. Kocha Abdulhamid Marlin akianza na muziki kweli kweli, Agrey Morris na Sospeter Bajana wako pale katikati. Mnyama Simba Sports Club, Henok Inonga yuko ndani na Joash Onyango, kule mbele ni Pape Sakho. Fernand Chacha mwamuzi msaidizi nambari 1, na Marlin anatafuta ushindi leo. Pablo Franco Martin 21. Assalamu alaikum Chamanzi, assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum Afrika Mashariki na Kati, ulimwengu wote wa soka, ujambo na karibu sana katika uwanja wa Azam Complex Chamanzi. Ni mechi nyingine nzuri kabisa, Mzizima Derby. Oh. Lakini pia unaweza ukachagua Prince Mpumelelo Dube. Kwa Kiingereza yuko Peter Otai, kwa Kiswahili lugha adhimu hii Oguna amecheza pasi mkaa Zimbwe Junior, Mohamed Hussein off target. Mohamed Hussein cheza shuta ball, Pape Osmani Sako piga baiskeli ile, Samir Yasin cheza maridadi maridhawa katika nafasi Kangwa na Megea Rogers Kola ni Bruce Kangwa Amadus anamwekea Mudathir yake, acheza Aishi Salum Manula, iko Dar es Salaam, uwanja maridhawa kweli kweli. Henock Inonga Varane, John Raphael Boko in control bado, oh foul. Defender boli Henock Inonga Baka yupo katika kiwango bora sana. Tazama ile battle kati ya Daniel Mo na Captain Fantastic ya penalty area. Mudathir yake yaweka cross kumtafuta Kola. Shomari, show me the way. Shomari Kapombe, ni kadi ya njano hapana shaka kwa Rogers Kola, top striker, top scorer wa Azam Football Club. Alifunga bao la kideoni sana dhidi ya Simba Januari mosi, ingawa alipoteza 2-0 uwanja Benjamin Mkapa. Hii ni miongoni mwa nafasi ambazo walijaribu. Henok anacheza ile slide tackling, master wa tackling. Show me the way, Shomari Kapombe. Mwamuzi asema twende, ni fair challenge. Sospeter Bajana kwenda kwa goalkeeper Aishi Salim Manula. Mashuta ambayo amelenga lango ni 1-1 kwa timu zote mbili. Kikoi kinakataa, nani avae taulo? We wao, amelipwa, malipo ni hapa hapa. Prince Mudathir akamwekea katika nafasi Prince Dube. Ameingilia vizuri sana mchezo ule. Henock Inonga Sako attacking midfielder wa Yanga, kiungo mshambuliaji anamvuta Pape Sakho. Oh, fantastic shot kutoka kwa kiungo mshambuliaji kimo kidogo, mchezaji ambaye hajaenda hewani sana, ile sprinting yake alikusanya kijiji akaachia strike ambayo amekwenda kula nguzo ile kupenya ngome kama ilivyokuwa kina Boko. Huyo sasa Prince Dube, kama kanisikia, Prince anamwekea pasi nzuri sasa, Kangwa Bruce offside, mluzi unahusika, sema ni offside. Tazama Prince Mpumelelo Dube aligawa pasi Asim, angalia, alimfinya bwali akataka kutapika nyongo. Oh, clear, clear offside. Bravo, line two, good decision kutoka kwa line two Sudi Lila. Weka ice cream Dafri tena, oh, nafasi Dube cheza Aishi Manula anamwekea Zimbwe Junior, Bwalya tena anaichopu ndani kule Kiptalis. Zimbwe Junior ilienda kwa Rally Bwalya, Clear offside, bravo Fernand Chacha. Ilikuwa ni offside. And John Raphael Bocco anamwekea Shomari Kapombe, anazungusha ndani, Keep Tennis in control. Anakia Mzamiru Yassin. Lakini huwa anafanya vitu, Prince anamtafuta katika nafasi, wamepoteza, mzasema ni free kick. Waamuzi ule ilikuwa ni challenge ya kuwania mpira. Mzamiru alikwenda kumsukuma Sospeter na kumtoa katika reli. Magoli atapiga nani? Kenneth! Oh, nyepesi sana ile. Kwa Kola na Henock Inonga. Inonga anataka kupiga tan mtu wa mwisho. Inonga na lalama kweli kweli. Mrushaji Kangwa Blues. Bajana anatafuta katika nafasi ile. Wow! Rogers Kola the animal. Rogers Kola anasababisha bao la kuongoza kwa Azam Football Club. Amekwenda chini, lakini wenzake wanakwenda kupongezwa wakati scoreboard imebadilika. Bao la kuongoza kwa Azam Football Club. Aisha kitoa macho tu kama sokodoa, akielewe nini kimetokea. Kangwa Blues alirusha, kibao kimegeuka. Baada ya kupelekewa pumzi ya moto, Azam wamepeleka pumzi ya moto. Wamegoma kwamba ice cream haziwezi kuyeyuka kwa pumzi ya moto kutoka Msimbazi. Rogers Kola anaweka bao la kuongoza akislide katika nyasi ya uwanja bora kabisa mithili ya Stamford Bridge, wakati Daniel Mo akinyosha mkono moja kwamba Azam Football Club hatuwezi kupelekewa pumzi ya moto, vinginevyo mjipange upya. Ice cream zinagoma kuyeyuka katika fridge. Kibu Denis anamwekea Shomari Kapombe ndani ya penalty area. Shomari Kapombe cheza vizuri kabisa. Kenneth Mugambi Muguna. Shabani Idi Chilunda ameingia, amekwenda nje. Rogers Kola ameshindwa kuendelea na mchezo licha ya kufunga bao. Shomari Kapombe weka kona nzuri kabisa, cheza vizuri kabisa. Ralbwalia kona mbili wamecheza Simba, no goal. Mwamza sema ni free kick, amechezewa foul. Captain fantastic. Eneo zuri sasa kwa Simba. Referee ana hakika anasema twende. Shomari Kapombe katika nafasi kule. 1-1. Captain fantastic John Raphael Bocco, living legend. Ameshafanya makubwa sana katika uwanja huu. Ameshaitikisa sana Azam Football Club. Ameitikisa Simba akiwa Azam Football Club. Baba Esther Shomari Kapombe, show me the way. Ilimiminwa ndani. John Raphael Bocco akienda juu na kuweka bao la tatu kwake katika msimu huu. The return of living legend. Weka kitu ambacho Salula amesimama tu hana cha kufanya. Yuko na mali, anakata umeme, kiungo katili kama Putin. Oh, ni foul. Sadio Kanouté. Yellow card, yellow card, Sospeter Bajana baada ya Rogers Kola amecheza foul dhidi ya Sadio Kanouté Shin. Mwanaume kwelikweli yule. Anafuatwa pale Selemani Matola, wakati Patrick Ralibwale anajaribu kuitafuta katika engo nyingine tena. Anazungusha kule Morris. Anakimbilia polisi, ni corner kick. Henock Inonga anakimbia kwamba weka the great captain wa Azam Football Club Agrey Morris aliutoa nje, Pressure Mari Kapombe anaimimina ndani katika nafasi kule. Ni half time Mzizima Derby. Kandanda imeshaanza, karibu tena Azam Complex Chamanzi NBC Premier League. Amir ameikomba pasi dhaifu, lakini wanao bado Simba. Zimbwe anakia Sako. Mohamed Hussein Zimbwe Junior alimwekea bwali akamtengea. Profesa Nabi Mohamed Nasreddine Ali Nabi, kocha mkuu wa Yanga. Kibu Dennis katikati ya watu anapita. Bwalya wekwa cross ndani kule na kwenda nje lango. Ilikuwa cross ya Bruce Kangwa Marush. Shaban Idi Chilunda kwenda juu. Mudathiri cheza ndani kule, cheza golikipa Muguna. Mamza asema hakuna, chezeni mpira Mudathiri Yahya tena. Wanalalamika wachezaji wa Azam. Ilikuwa bado hawajaweza kupata bao katika mchezo huu, na amekuwa na mfululizo wa kufanya vizuri. Hiyo hapo ndo alikuwa analalamikia kwamba ameushika mpira, mwamuzi akasema nimeona tofauti. Kipti, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba, wengi hupenda kumuita semaji, yuko hapa. Lakini pia Seleman Abdulhamid Malin Inonga Baka defender ya Bole, Pablo Franco Martin Super Pablo Malin naye kama ilivyokawa Salula. Hakika hii ni Mzizima Derby. Maelekezo ni mengi kutoka kwa technical bench. Kikoi kila alikataa, Lusaya akaambia siwezi kuvalishwa taulo mimi, kawavalishe wengine, akalipwa yeye Zimbwe. In run upande wa kule ni Chilunda. Dube Prince. Prince! Oh, save, save. Nzuri sana. Aliondoka Prince Dube akaachia shuti lile. Diving nzuri right. Peleka moto nipeleke moto. Njoo nije. Una press na press, kadi ya njano ya kwanza inatoka kwa Simba. Hapana shaka. Inakwenda kwa Bajana, anachopo ile kumtafuta Mudathir, anatokea tena. Point Chilunda kapiga pale pale alipo Aishi Manula, lakini pia wanapambana kukimbia mstari mwekundu wa kushuka daraja, hawako salama. Simba rekodi yao imekuwa dhaifu sana. Kibu Dennis Daniel Mo katikati ya uwanja anajimwamba Fai Bajana, Dube, Prince Chilunda wanatafuta namna ya kupenya. Azam Football Club, matajiri wa Chamanzi hawa. Daniel Mo, nipe mali tucheze, inapigwa hapa Ice Cream Football. Chilunda, mwamuzi asema twende, nyanyuka, anakata umeme, mwamuzi asema advantage play. Yusuf Mhilu na Peter Banda wanaingia. Mhilu alikuwa na mchezo mzuri sana mechi iliyopita, ilikuwa nafasi ya Chilunda hii, amepiga pale pale nia post kama anataka kuua, Aisha kamkatalia. Nafasi ya dhahabu sana ilikuwa Chilunda. Eta nzuri Where to go? Wow! Wonder Kid Peter Banda. Banda tena na mali ile. Banda Saka anataka kugeuka. Banda nao mpira ule ndani ya eneo, mwamuzi asema ni offside. Chenga chenga. Shomari Kapombe ka cross ndani, atafuta Boko kona. Walinzi wawili on air wakienda kucheza dhidi ya Boko. Ni kona, faida kwa Simba Sports Club. Peter Banda weka ndani kule. Hey! Ameokoa baada ya kuweka kambani. Shomari Kapombe alizungusha ile ikashindwa kuzunguka. Pablo Franco Martin, mchecheto ni mkubwa, anatafuta alama tatu. Rogers Kola na Boko, mwanafunzi huyo, shabiki amevaa kama mwanafunzi. Nataka kufanya mabadiliko ya wachezaji kadhaa. Ayub Yanga naye anataka kuingia. Pascal Gaudens, Pascal ama Pascal Gaudens Msindo anaitwa nje. Boko akifunga bao. Ni kazi nzito kweli kweli ya ulinzi. Slide tackling master Enoch Inonga. Huyu ni Bajana Tigere, Tigere tena na mali. Neva Tigere on target, lakini inakwenda kwa goalkeeper Abdulhamid Mali. Amecheza foul Sadio Kanute. Wataendelea kusalia pale pale. Mechi imemalizika Mzizima Derby 1-1 on scoreboard. Alama 50 kwa Simba. Final score 1-1 katika dimba ila Azam Complex. Mechi tamu sana hii ikimalizika hapa. Rogers Kola dakika 37, John Boko dakika ya 44. 1-1. Bye bye.